Mkuu wa wilaya Songwe mkoa wa Songwe Samuel Jeremia Upuruku amesema wakulima wa ufuta wanatakiwa kuuza ufuta wao kupitia vyama vya msingi yani AMCOS na vyama vya ushirika SACCOS kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuwanufaisha wakulima.
Waache kutorosha ufuta kwenda maghala ya Mbalizi, waache, na badala yake wapeleke ufuta huu kwenye maghala ambayo yamesajiliwa na serikali ili wapate bei nzuri kwenye soko huria. Wilaya itaendelea kudhibiti utoroshwaji huu na kusimamia kwa karibu sana utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwa misingi ya sheria za nchi. Mwisho, ni dhahiri kwamba serikali ya awamu ya sita ina lengo mahususi na lengo kubwa la kumtafutia mkulima uhakika wa soko kupitia vyama vya ushirika kama sheria inavyoelekeza. Ninayo imani kubwa sana kwamba mfumo huu utamkomboa mkulima, hata yule Bwana Abasi ambaye anatakiwa alipe debe 5 za ufuta. Kwenye mfumo huu tutaona huko mbele kwamba hawezi akanyonywa kiasi hivyo, na serikali ya Chama cha Mapinduzi inamwangalia, haiwezekani. Kwa hiyo mfumo huu unakwenda kuleta tija kubwa kwenye halmashauri. Watakusanya ushuru wao vizuri, tena bila gharama kubwa. Mkulima anakwenda kupata fedha za uhakika kwenye soko huria siku ya kuuza ufuta wake.
Anska Kilanga, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Songwe, amesema wakulima tunufaika na mpango wa stakabadhi ghalani.
Vance Kabeli Kulanga ni katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Songwe. Katika mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani, ambapo leo hii tumekaa kikao cha wadau katika halmashauri ya Songwe ambako mfuta unalimwa, ni moja ya zao kwa maelekezo ya serikali ambayo inatakiwa liingie katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Kwa hivyo wakulima wanakwenda kufaidika na mfumo huu kwa sababu moja, mazao yanakwenda kununuliwa kwa uzani na sio kwa ujazo. Mazao yanakuwa yananunuliwa kwa ujazo kupitia wachuuzi, ambao sasa mkulima mathalan katika kilo 100 anapoteza kama kilo 10 hivi kwa sababu ya ujazo. Lakini sasa wakipitia uzani watapata bei halisi na watapata faida zaidi kwa sababu kilo zitalipwa nyingi zaidi kuliko ule ujazo ambao anakuwa akiibiwa. Lakini zaidi ya hapo, serikali itaenda kupata takwimu halisi ya mazao haya ambayo ni kimsingi ni kimkakati kwa sababu yanaongeza pato sana la mkulima na halmashauri kwa ujumla na serikali yote mwisho wa siku.
Naye Matoni Mtindia, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Songwe, amesema wamejipanga kuhakikisha mpango wa stakabadhi ghalani unakuwa na tija.
Naitwa Matoni Mtindia, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Songwe. Hasara mojawapo ambayo mkulima alikuwa anaipata anapotumia mfumo ambao sio rasmi ni kwamba vipimo vinavyotumika kwenye zao vilikuwa vinamuibia zile kilo. Tumefanya demonstration hapo, mmeiona, na tumeona kabisa ni karibu kilo 2.4 ambazo hizo mkulima alikuwa anaibiwa. Na kwa mantiki hiyo pia hata serikali ilikuwa haipati mapato yake kutokana na hizo kilo 2.4 kwa sababu ya vipimo ambavyo sio rasmi. Lakini kwa mfumo ambao wa stakabadhi ghala, vipimo ni sahihi na vimethibitishwa na wakala wa vipimo Tanzania, kwa maana ya kwamba sasa hakuna anayeibiwa, mkulima haibiwi, hata serikali haibiwi zile fedha zake kwa maana ya kitakwimu.
Kwa upande wake, meneja CRDB Songwe Tuti Harrison amesema benki yake ipo tayari kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima.
Ya wakulima. Hatutahitaji mikataba, hatutahitaji mambo mengi, tutakachohitaji ni mwamvuli wa AMCOS. Kwamba kila kijiji, kila sehemu kuwe kuna AMCOS zimeshaundwa. AMCOS hizo ambazo ndo zitakuwa mdhamini wa kwanza wa mkulima kwenye kupata mkopo. Mikopo yetu ina riba nafuu. Kwa mfano, kwa riba ya mwezi kwa mkopo, kwa mfano mteja atakayehitaji labda milioni 1 anataka kuandaa shamba lake, asilimia ya riba ni 1.5.
Ya riba ambayo itakuwa inatozwa. Ukiangalia kwa shilingi milioni 1, asilimia 1.5 ni sawa na shilingi 15,000 kwa mwezi. Sasa ukichukua 15,000 kwa mkulima atataka labda afanye kuanzia labda mwezi wa 10, wa 11, wa 12 hadi wa kwanza, anataka mkopo wa miezi 4. Hatuwezi tukamkopa mchaji nani ya mwaka mzima, tutachaji kwa ile miezi 4 tu ambayo atakuwa anataka mkopo. Kwa maana hiyo atakuwa anadaiwa riba au atalipia riba ya 60,000 tu kwa milioni 1. Kwa hiyo ukiangalia akichukua milioni 2 atalipa 120,000 kwa msimu mzima ambao yeye, kwa ile miezi ambayo yeye atakuwa anataka mkopo.
Nao wadau wa ufuta wanapokeaje mpango wa stakabadhi ghalani?
Naitwa ni Pius Simwita. Mimi nilikuwa na neno la kueleza hivi kwa wenzetu au kutoa msaada wa kwamba labda tuweze kuwa msaada kwa watu ambao hawajafika hapa. Vile vile mkuu wetu ungeweza kutupa nguvu za kusisitiza sisi wakulima kwa ajili ya usafi wa mazao yetu. Usafi wa mazao yetu, wengine wanaweka mchanga, wengine wanaweka mawe na wengine wanaweka vitu mbalimbali kwa ajili ya kutaka kufanikisha kwa jambo la ubinafsi. Hili ni jambo ambalo linatufedhehesha sana na linatupa aibu, pia linatuvunjia soko. Linatuvunjia soko kuanzia wilaya yetu, mkoa wetu, mpaka taifa, hadi Umoja wa Mataifa. Mazao yetu yanaonekana hayako bora. Kumbe mfumo huu unatokana na watu wachache. Angalia watu walivyo, wote hawa ni wakulima, lakini mtu mmoja anaweza kasababisha sifa ya watu hawa wote, pia wilaya yote, hadi mkoa wote na kadhalika taifa.
Sababu tena nimeona hali ya zao la ufuta ndilo tunalishughulikia. Na meneja wangu alipokuwa naongea naye tukiwa ofisini, alisema kama chama kikuu kiko huko kijitahidi kusimamia sana zao la ufuta la Songwe ili mambo yaende vizuri kwenye stakabadhi ghalani. Kwa hiyo nitakwenda kumuomba kwamba kama atatupa appointment ya kwamba tuongee na nina imani kwa sababu ni mtu ambaye amechaguliwa kwa watu kama mimi, na akiona ndevu nyeusi nyeupe hizi atanipa heshima kwamba hebu nimsikie huyu mzee alikotoka kwa watu ni nini anachokieleza. Tutakwenda kumueleza kwamba atusaidie kufa na kupona fedha zinazotoka kwenye benki ya kilimo, kwa sababu zinapitia zingine NMB, zingine CRDB, azifosi haraka sana zije kwa wakulima.
Kwa jina naitwa Christian Naris Simba, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Songwe. Maoni yangu kwa serikali kuzindua mfumo wa stakabadhi ghalani ni jambo jema, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama kiliandaa sera, tukaona ili kumuondoa mkulima kwenye hadha ya kudhulumiwa ama ya kupunjwa, basi at least tuwe na stakabadhi ghalani ambayo itakuwa na mfumo mzuri wa watu ambao wamewatathminishwa kwamba wanaenda kufanya haki kwa wakulima. Kwa hiyo hili kama mkuu wa wilaya analitekeleza leo, anatekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba wakulima sasa tuweke mazao yetu stakabadhini, tupewe risiti kwa vipimo halali ambavyo vitakuwa na manufaa na sisi.